Kitendo hiki ni cha utekaji. Ametekwa Dewji, ametekwa na hao wazungu wawili ambao kimsingi madhumuni ya hili lililofanyika bado upelelezi utatupeleka hapo.
Mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania na barani Afrika ambaye pia ni mwekezaji wa klabu ya Simba, Mohamed Dewji Mo, anadaiwa kutekwa na watu wasiojulikana waliokuwa na silaha za moto alfajiri saa 11 wakati akiingia kufanya mazoezi katika gym ya Coliseum Oysterbay jijini Dar es Salaam.
Asubuhi tulipata taarifa kwamba kuna wazungu wawili ambao wamekuja kwa staili ya kuingia na gari mbili. Gari ya kwanza ilitangulia ikapaki ikisubiri kutoa ishara. Gari ya pili iliyokuja ni ya Dewji ambaye alikuwa anakuja kufanya mazoezi hapa. Lakini alivyoingia gari nyingine ya tatu ikamfuata kwa nyuma baada ya kupewa ishara na ile gari iliyokuwa imetangulia. Kwa hiyo walivyopewa ishara wakaingiza gari kwa ghafla, wakaenda kupaki karibu na Dewji. Dewji alivyotoka wakawa wamembana, zikapigwa risasi juu na mwisho wakambana na kumuingiza kwenye gari ya kwao, na gari hiyo ikaondoka kwa mwendo kasi kuelekea mahali ambapo bado hatujapabaini. Kitendo hiki ni cha utekaji. Ametekwa Dewji, ametekwa na hao wazungu wawili ambao kimsingi madhumuni ya hili lililofanyika bado upelelezi utatupeleka hapo.
Naye msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara hakusita kulizungumzia tukio hili mbele ya wanahabari.
Taarifa mapema tuliwahi hapa, lakini nashukuru jeshi la polisi, nashukuru kamati ya ulinzi na usalama chini ya RC Makonda na makamanda wote kwa kulifuatilia jambo kwa karibu. Tunalowaomba wapenzi, wanachama na washabiki wa Simba watulie wakati huu vyombo vya ulinzi vikiendelea kumtafuta na kuwezesha kupatikana kwa mlezi wetu pamoja na mwekezaji wetu Bwana Mohamed Dewji, lakini na kuwapata wahalifu. Kwa hiyo tunaomba watulie. Muhimu kama alivyosema RC na kamanda mambo sasa, si vizuri kipindi kama hiki sisi tena tukawa wasemaji wengine wa kuzusha taarifa na kutoa taarifa ambazo sio sahihi. Taarifa rasmi zinatolewa na polisi na RC. Kwangu mimi ni kuomba wana Simba watulie, wanachama wa Simba watulie, wapenzi wote wa mpira watulie, na familia yake wameniahidi kwamba wako katika utulivu. Nazungumza na mzee wake na familia yake katika utulivu. Kwa hiyo tuwaombe watu wote watulie, tukiacha vyombo vifanye.
Mtazamaji, endelea kutazama KTV TZ Online kwa mwendelezo wa habari hii na matukio mengine.